Ya awamu ya sita imeamua kuliwekea msukumo mkubwa kulifanya shirika hili sasa liweze kuzalisha kwa faida na liweze kuwa na ubunifu. Na kwa kweli mmeona wenyewe kiwanda kidogo hiki ambacho sisi tunakiita ni cha majaribio, kazi kubwa ambayo wameshaifanya kwa sasa ya kuanza kuzalisha haya makaa kwa ajili ya watu kupikia majumbani. Nia ya shirika na nia ya serikali ni kwamba tunataka kupunguza uzalishaji wa mkaa unaotokana na miti ili tuweze kuhifadhi mazingira, lakini muhimu sana kuwapa nafuu wa Tanzania kwenye upikaji. Mkaa huu unaweza kuivisha chakula kwa haraka zaidi, unawaka vizuri zaidi kuliko mkaa wa miti na bei yake ni nafuu sana kuliko mkaa wa miti. Kwa hiyo kama alivyosema mtendaji hapa kwamba tuna ndoto yetu ni kufunga mitambo hii karibu kila mkoa, lakini lazima tuanze mahali fulani. Taanzia Kibaha, Songwe na baadaye ukanda wa Ziwa na mahali kwingine taratibu. Mmeona kwamba kiwanda hiki nia ni kuwafanya Watanzania waweze kuhifadhi mazingira, lakini ubunifu wa shirika lenyewe. Sasa kama alivyosema mtendaji kwamba wiki hii tunasherehekea miaka 50 ya shirika. Moja ya jambo ambalo tunajivunia na ambalo kwa kweli STAMICO amefanya vizuri ni kuja na ubunifu. Ubunifu wenyewe ni huu wa kutengeneza mkaa, lakini hata uwekezaji wenyewe. Shirika limepiga hatua kubwa sana kuliko ilivyokuwa. Hata mwaka 2018 pale shirika hili lilisemwa hata bungeni kwamba liondolewe, lifutwe, libadilishwe kwa sababu halina faida yoyote. Kwa sababu gani? Lilikuwa linachukua fedha kutoka serikalini asilimia kubwa na hakuna linachofanya. Yaani unakuwa na shirika ambalo watu wako pale wanalipwa mishahara lakini hakuna wanachozalisha. Unawapa leseni za kuchimba lakini hakuna wanachochimba. Unawapa leseni za kuprocess hakuna wanachoprocess. Sasa likaamriwa kwamba basi shirika hili lifutwe na lenyewe. Bahati njema Mheshimiwa Rais akasema tulipe muda, na nafurahi kwamba management ya STAMICO amefanya kazi kubwa. Sasa hivi shirika hata uwekezaji wake umepanda sana. Sasa hivi linawekeza zaidi ya bilioni za Kitanzania 63 na milioni 190. Huko nyuma haikuwepo. Limeshapata faida, alikuwahi kutengeneza faida isipokuwa kipindi hiki. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumpongeza sana, kuipongeza bodi ya STAMICO kwa usimamizi mzuri, lakini kumpongeza sana mtendaji wa STAMICO Dr. Mwase kwa kazi nzuri aliyoifanya yeye pamoja na timu yake kubuni na kuja na mawazo mapya na kuacha kulalamika. Shida tulionayo kwenye mashirika ya umma ni kwamba hatufanyi shughuli hizi kibiashara. Tunafanya shughuli hizi kwa sababu tu ni watumishi wa serikali na tunasubiri mshahara. Lakini ubunifu tunaacha kuwa nao, na mbaya zaidi tunakuwa kwenye kundi la watu wa kulalamika badala ya kutafuta matokeo ya kile tunachokusudia kufanya. Sasa STAMICO wamefanya vizuri, tunawapongeza sana. Na nyewe waandishi wa habari mtakuwa mashahidi. Hamkuwahi kwenda kuona vitu vya STAMICO vimefufuka. Ukienda kule STAMIGOLD, mgodi ule ulikuwa umekufa kabisa, umefufuka. Kule Kiwira, mgodi ule wa makaa ya mawe ulisimama toka mwaka 2008, sasa hivi ndio umefufuka. Wanachimba pale zaidi ya tani 30,000, hawakuwa wanachimba. Ajira pale zimepatikana. Tulikuwa na nyumba za wafanyakazi zaidi ya 300 zimeshakuwa magofu. STAMICO wameanza kuzikarabati, sasa hivi karibu nyumba 100 zimeshakarabatiwa na kuna watu wanakaa. Lakini wale watu wa Kiwira pale ukienda wanapatiwa maji, umeme, STAMICO amefanya. Wamejengewa barabara, madaraja yaliyokuwa yamekatika STAMICO ameyaunganisha. Kwa hiyo STAMICO ameingia kwenye kundi la wawekezaji na kwa kweli anawekeza kwa niaba ya nchi. Nimewaambia hapa kwamba tunanunua mitambo sio tu ya kutengeneza haya makaa ya mawe, lakini mitambo 11 ya uchorongaji na mitambo 4 ya kuchimba. Ni uwekezaji mkubwa ambao shirika limefanya, toka limezaliwa halijawahi kufanya uwekezaji wa namna hiyo. Kwa hiyo kwa kweli tuna sababu ya kusherekea miaka 50 ya STAMICO na kuwapongeza STAMICO kwa ubunifu wao na kuwaombea kwa Mungu. Waselewe sifa, si ndio jamani? Waongeze zaidi. Tunatamani tutakapokuja kusherekea miaka 51 ya STAMICO tuwe na vitu vya maana vya kuonyesha.
Kiwanda hichi cha uzalishaji wa awali wa bidhaa ya kwetu mkaa mbadala briquette. Tunayo furaha kubwa kwamba tumetembelewa na Mheshimiwa Waziri wa Madini kuja kuangalia ubunifu huu wa shirika, na nawashukuru sana kwa namna ambavyo tumeshirikiana wote katika maadhimisho ya miaka 50 ya Shirika la Madini la Taifa. Tumeanza na matukio mengi tangu pale ofisini na shughuli nyingi tumezifanya. Tumetoa vifaa kwa wachimbaji wadogo wenye usikivu hafifu, kule Geita, na leo tumetembelea kiwanda chetu hiki, lakini kwa programu ilivyo, kesho kutakuwa pia na marathon kwa ajili ya kupanda miti ambayo ndio kampeni yetu ya kitaifa katika maadhimisho ya hii miaka 50 ya shirika. Tutapanda miti 10,000 na tutaanza na mkoa wa Dodoma, eneo la Ipagala, lakini tutaendelea kupanda miti kwenye mikoa mingine yote ambayo shirika lina miradi. Na kilele cha maadhimisho haya kitakuwa ni tarehe 12 Ijumaa kule Dodoma katika ukumbi wa Jakaya Convention Center, na mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Makamu wa Rais. Kwa hiyo naomba sana tuungane wote katika maadhimisho haya, na hata baada ya hapa, na nyinyi mmekuwa ni wadau wakubwa sana katika kutangaza shughuli za Shirika la Madini la Taifa ambalo ni shirika la umma, na nyinyi mna wajibu wa kuambia umma nini kinaendelea. Kwa hiyo leo tunafurahi sana, siku ya kipekee katika maadhimisho ya hii miaka 50 tumepata ugeni wa Mheshimiwa Waziri kama nilivyosema, kuja kutembelea kiwanda chetu hiki cha kuzalisha nishati mbadala kwa maana coal briquette. Ni kiwanda ambacho kimetokana na ubunifu mkubwa wa shirika kuhakikisha kwamba tunatumia teknoloji na raw material tulizonazo kuleta zao au bidhaa ambayo itakuja kuleta suluhisho katika juhudi za kupambana na uharibifu wa mazingira. Bidhaa hii ni muhimu na tunajivunia kuipata wakati tunasherehekea miaka 50 ya shirika, kwamba inaenda kutoa suluhisho la kuleta nishati mbadala na hivyo kuepuka kutumia makaa ya miti na pia kuepuka kutumia kuni, na matokeo yake kuepuka kukata miti na hivyo kuendelea kutunza uoto wa asili pamoja na mazingira kwa ujumla. Kwa hiyo ninayo furaha kubwa kwamba wakati tunasherehekea miaka 50 pia tuna ili zao tumekuja nalo, na niwaalike pia Dodoma kwa sababu siku ya kilele ndio hii bidhaa itazinduliwa rasmi na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Kwa baada ya kusema hayo, karibuni sana. Na
Samahani Mheshimiwa Mkurugenzi, pengine tupitishe uwezo wa kiwanda hiki.
kiwanda hiki kama nilivyosema ni kiwanda cha majaribio, uzalishaji wa majaribio, ambapo ni pilot project. Uwezo wake ni kuzalisha tani 2 kwa saa, lakini mikakati iliyopo na tumeshaanza taratibu, tumeagiza mitambo mikubwa yenye uwezo wa kuzalisha tani 20 kwa saa, ambayo mitambo itafungwa mkoa wa Pwani na kule Songwe ambapo ndo kuna mgodi wetu wa makaa ya mawe, ambapo ndo malighafi kubwa kwenye uzalishaji wa hii bidhaa. Lakini mipango iliyopo kwa bajeti hii tumeshatenga hela kuagiza mitambo mingine miwili ambayo itafungwa Dodoma na mwingine utafungwa kanda ya Ziwa. Mipango ya baadaye ni kwamba kila mkoa utafungwa mtambo. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaifikisha hii bidhaa kwa wananchi wengi kwa urahisi zaidi. Na kama mnavyoona hiki ni kiwanda tayari, na hiyo mitambo mingine itakayokuja nayo ni viwanda. Kwa hiyo kutakuwa na viwanda mikoa yote vya kutengeneza hii bidhaa.